Unaweza ukafanya mwaka mmoja. Vile ambavyo wengine wamechukua miaka 10, wewe unaweza ukachukua miaka 2, kwa sababu ya ile neema ya kumjua Mungu. Kwa mtu ambaye anayemjua Mungu anakuwa na matokeo makubwa. Haleluya, haleluya! Anakuwa na matokeo makubwa katika maisha yake. Lakini jambo lingine ni kwamba Mungu anakuwa anatoa maelekezo, manake mambo yako hautafanya kwa hasara. Kwa sababu kadri jinsi unavyomsogelea Mungu ndivyo jinsi ambavyo Mungu anakupa maelekezo namna ya kufanya vitu. Yeremia 32 mlango wa 3, Biblia inasemaje?
Yeremia 32 mlango wa 3 nayo inasema, kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda.
Yeremia 33 mlango wa 3. 33 mlango wa 3.
Yeremia 33 mlango wa 3 nao unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Kwa kadri jinsi mtu anavyomsogelea Mungu, manake Mungu anajifunua kwake na anakuonyesha mambo ya siri. Mambo mengine unakuwa huyafahamu wala hauyajui kabisa, lakini kwa sababu unamsogelea Mungu ndivyo jinsi ambavyo Mungu anazidi kufunua mambo katikati ya maisha yako. Lakini mtu anayemsogelea Mungu anakuwa hana pressure, yaani kunakuwa na pumziko na utulivu ndani ya maisha yake. Pressure anakuwa hana, kunakuwa na utulivu usiokuwa wa kawaida. Pressure ambazo zinawasumbua wengine, yeye zinakuwa hazimsumbui kwa sababu ya ule uhusiano aliokuwa nao kati yake yeye na Mungu. Zaburi 103 mlango ule wa 7. Zaburi 103 mlango ule wa 7.
Zaburi 103 mlango wa 7 nao unasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Presha ya mahangaiko ambayo watu wengine wanakuwa nayo, wewe unakuwa hauna, kwa sababu unakuwa unajua njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kadri jinsi ambavyo mtu anamsogelea Mungu, Mungu anakuwa anajifunua kwake. Nimekueleza faida 5. Sasa ninaendelea. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwa anajifunua kwenye maisha ya huyo mtu husika. Unisikilize, itakusaidia na usilale. Haleluya, haleluya. Kuna namna tatu ambazo Mungu anajifunua katika maisha yetu sisi wanadamu, haswa kadri jinsi ambavyo tunajenga ushirika ama tunakuwa tunamtafuta Mungu kwa bidii. Biblia inasema nitafutaye kwa bidii ataniona. Namna ya kwanza, Mungu hujifunua kwa mtu kwa namna ya kimafunuo. Namna ya pili, Mungu hujifunua kwa mtu kulingana na imani aliyokuwa nayo. Namna ya tatu, Mungu hujifunua kwa mtu kulingana na utakatifu aliyokuwa nao. Kadri jinsi ambavyo unaendelea kuomba, unaendelea kumtafuta Mungu, ziko namna tatu ambazo Mungu atajifunua kwako, na zote hizi ni za muhimu. Nitaanza na ya kwanza, vile jinsi ambavyo Mungu anajifunua kwa watu kwa namna ya kimafunuo. Manake usipoweza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anaweza akajifunua kwako kwa namna ya kimafunuo, unaweza ukapoteza rada, ama unaweza usielewe kama ni Mungu, ama ukadhani kana kwamba ni vitu vingine.
Namna ya kimafunuo, manake anakuwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko hapa. Sio kwa sababu mtu huyu anakuwa anaomba sana, ni kwa namna vile ambavyo amesha master, ameshazoea, yaani anakuwa ana uhakika ya kwamba ikiwa namna hii manake Mungu yuko hapa, ikiwa namna hii manake Mungu yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Ninapozungumzia namna ya kimafunuo, kuna namna fulani Mungu huwa anafanya. Kwa mfano, mimi kama mtumishi wa Mungu naweza nikaona macho yangu yanawaka moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ziko namna tofauti ambazo Mungu anafanya. Napozungumzia kimafunuo, nazungumzia zile ishara tofauti ambazo mara nyingi zinakuwa katika maisha yetu ama katika mwili yetu, ambazo wakati mwingine unaweza usitambue ama kuelewa ya kwamba ni Mungu ama sio Mungu. Lakini kadri jinsi ambavyo hizi ishara zinaendelea kuzoeleka katika maisha yako, inafika wakati ambapo unakuwa na uhakika ishara hii. Kwa mfano, labda mimi ninaona, labda kabla sijaanza ibada, naanza kuona macho yanawaka moto, si ndio? Haleluya! Manake kuna kitu ambacho cha kimungu Mungu anakwenda kukifanya kwa mtu. Inawezekana kuna mtu ana shida ya macho kanisani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ishara, lakini hiyo ni ishara ya kimafunuo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukifika kwenye sehemu ya ibada unajua kabisa ya kwamba kuna mtu anasumbuliwa na macho. Unasema kuna mtu ana shida ya macho. Leo hii Mungu anakwenda kumponya. Bwana asifiwe sana. Anajifunua kwa namna ya kimafunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, lakini kwa jinsi ambavyo mtu anaendelea kuwa na ushirika na Mungu, nimekwambia kwamba kadri jinsi ambavyo unakuwa na ushirika na Mungu na unaendelea kuwa na Mungu karibu, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anaendelea kujifunua kwako kwa namna mbalimbali. Na wakati mwingine anatumia, wakati mwingine inaweza niko hapa madhabahuni, nasikia mguu wangu una shida ganzi. Najua kuna mtu kabisa ana shida ya mguu kwa mguu, kwa namna ya kimafunuo. Bwana asifiwe sana. Na nikiomba saa hiyo, maanake huyo mtu mguu wake unapona, hiyo shida inaondoka saa hiyo kabisa kabisa. Bwana asifiwe sana. Huu ni mfano nakupa tu kwa namna ya kimafunuo. Tunaenda pamoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maanake hiyo ishara inakuwa inampa mtu uhakika ya kwamba Mungu yuko hapo na yupo kwa ajili ya kugusa maisha ya mtu saa hiyo na wakati huo. Bwana asifiwe sana. Na hicho kitu ukikihudumia saa hiyo, maana huyo mtu Mungu anamgusa saa hiyo na kwa wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo hii kujifunua kwa Mungu kwa namna ya kimafunuo ni vile jinsi ambavyo Mungu anazungumza na wewe pale ambapo unapoomba. Unakuwa una namna ambavyo, na watu wengi wanakuwa hawaelewi kwa sababu anakuwa hajazoea ama hajakaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vingine Mungu anaweza akawa anavifanya kwake kama ishara ya kuzungumza naye, lakini anakuwa haelewi kwa sababu anawezekana hajapata fundisho la jinsi hii. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa unatambua jinsi ambavyo Mungu anazungumza na wewe pale ambapo unapoomba. Sasa katika namna hii ya kimafunuo kuna namna tatu. Kuna wale ambao, nataka nikuulize mwanadamu, Mungu yuko wapi? Yuko ndani yako. Sawa. Kuna wale ambao Jua ya kwamba Mungu yuko juu. Nitakuonyesha na changamoto na faida zake. Kuna wale ambao wanajua ya kwamba Mungu yuko ndani yao. Kuna wale ambao wanajua ya kwamba Mungu yuko ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Kadri jinsi ambavyo unavyomsogelea Mungu na uelewa katika ufahamu wako unavyokuwepo, ndivyo jinsi ambavyo Mungu atafanya mambo makubwa zaidi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikasema kuna wale ambao wanatambua Mungu yuko juu, yaani wao akili yao inawaambia kwamba Mungu yuko juu na wanaelewa kabisa kwamba Mungu yuko juu. Na kuna wale ambao wanasema Mungu yuko ndani yao wao wenyewe, si ndio? Na kuna wale wanaamini Mungu yuko ndani ya mtu, Mungu yuko ndani ya mchungaji, Mungu yuko ndani ya mtu fulani. Kuna faida zake, kuna hasara zake. Sema amina. Na Biblia inasapoti hivi vyote. Mungu yuko juu, Mungu yuko ndani, Mungu yuko katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima uwe na uelewa wa hivi vyote, maana ukiwa unaelewa na hivi vyote hautaweza kuyumbishwa. Ukiwa unabeba tu kimoja, Mungu yuko ndani ya mtu, kuna vitu vitakutokea katika maisha yako. Kwa Biblia inasapoti hivi vyote. Bwana asifiwe sana. Usije ukapotea. Kadri jinsi ambavyo mtu anamsogelea Mungu ndivyo jinsi ambavyo Mungu anajifunua kwake. Sawa? Na Mungu anajifunua kwake kimafunuo namba 1, namba 2 kiimani, namba 3 kadri jinsi ambavyo anapokuwa mtakatifu. Lakini kimafunuo anajifunua tena kwa namna tatu. Kadri jinsi ambavyo mtu anakuwa anamuelewa huyu Mungu, anakuwa kuwaje kwake. Haleluya. Biblia inazungumza kwenye Mathayo 6 mlango wa 9, tuanzie hapo. Mathayo 6 mlango wa 9 anasemaje?
Basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni.
mbinguni.
Kwa hiyo Yesu Kristo na yeye pia anasapoti ya kwamba Mungu yuko wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana anaanza, basi ukisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo hata Yesu Kristo anasapoti. Kuna wale ambao wanaamini Mungu yuko mbinguni, hayuko ndani yao wala hayuko ndani ya watu. Kwa hiyo anapokuwa anajenga mahusiano yake, anapoomba, anapotafuta uso wa Mungu, akili yake na ufahamu wake wote, Mungu yuko wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ni kwamba kwa sababu Mungu yuko mbinguni, anafanya vitu kulingana na mazingira. Huyu anakuwa anazuiliwa ama anapata ukomo kulingana na mazingira yanayomzunguka. Kwa sababu Mungu yuko mbinguni, anakuwa rahisi kufanya chochote kile anachoweza kukifanya, kwa sababu akili yake inamwambia kwamba Mungu yuko wapi? Mbinguni. Anaweza akazima taa akafanya uzinzi. Mungu yuko wapi? Akili yake anakuwa limited na mazingira, ufahamu wake unakuwa Mungu yuko wapi? Na ndio maana watu kama hawa mara zote wanapenda kuwa na vitu. Bwana asifiwe sana. Vitu ambavyo vitadhihirisha ya kwamba Mungu yupo katikati yao. Mnanisikia? Bwana asifiwe sana. Kwa lazima apewe kitu. Akili yake inamwambia Mungu yuko mbinguni. Kwa lazima awe na kitu ambacho kitakuwa kama ni vivid kinachoonyesha Mungu yupo karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini vile vile inakuwa ni rahisi kwake huyu mtu yeye kuanguka dhambini. Anasahau ya kwamba Mungu yupo katika mazingira yote wakati wote. Wafilipi 4 mlango wa 19. Kuna kitu Paulo anazungumza hapa. Anasemaje?
Wafilipi 4 mlango wa 19 unasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
kwa kadri ya utajiri wake
kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Maanake anashindwa, anasahau andiko kama hili. Yeye akili yake Mungu yuko mbinguni, anasahau ya kwamba Mungu anaweza akafanya kitu chochote wakati wote, akampa chochote, anakuwa limited na mazingira, kwa sababu Mungu wake anajua yuko mbinguni na anahitaji vitu ambavyo vitakavyomrahisishia kuona ya kwamba Mungu yuko karibu na yeye. Kwa hiyo atahitaji kuwa na vitu. Halo? Halo? Kuna mtu mwingine Mungu yuko ndani ya watu. Kuna watu wengine wanaamini ya kwamba Mungu yuko ndani ya mtu, Mungu yuko ndani ya mchungaji, Mungu yuko ndani ya mtu fulani. Ni sawa. Faida yake ni hii: kuna mtu mwingine ana neema fulani katika maisha yake, labda ana upako wa uponyaji, si ndio? Unapoamini ya kwamba Mungu yuko ndani ya mtu, si ndio? Ukijiweka tayari kwa ile neema iliyokuwa ndani yako, unapokea kile ambacho Mungu alichompa neema kukitoa. Halo, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaelewana? Nimekwambia kuna mtu anaamini Mungu yuko mbinguni, kuna mtu namba mbili anaamini Mungu yuko ndani ya nani? Ya mtu, ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Anaamini Mungu yuko ndani ya mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Faida yake nimesema ni hii: ukiamini Mungu yuko ndani ya huyo mtu kwa wakati huo, Mungu kama anamtumia kwa kusudi fulani, labda ana neema ya uponyaji, ana neema ya kitu chochote Mungu alichompa, wewe unaweza ukapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Acha tuende kidogo. Hiyo ni moja ya faida ambayo mtu huyu anakuwa nayo. Lakini hasara inayotokana ni kwamba unapoamini ya kwamba Mungu yuko ndani ya mtu, yule mtu akiwa hayupo, Bwana asifiwe sana, yule mtu akiwa hayupo, manake wewe uliokuwa kanisani ama ibadani hauwezi kupokea. Bwana asifiwe sana. Maana akili yako, ufahamu wako unasema ya kwamba hizi mic zinanikwaza kweli. Ufahamu wako na akili yako inasema ya kwamba Mungu yuko ndani ya nani? Ya mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama labda ni mwimbaji wa sifa, labda kwa mfano, labda wewe unaamini kabisa Mungu yuko ndani ya Edo. Haleluya. Edo akiimba hapa, upako unashuka na nguvu za Mungu zinashuka. Unainua mikono kabisa, unasikia bubujiko la Roho Mtakatifu. Siku Edo hayupo, manake Mungu hawezi kufanya nini? Kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. Mungu yuko ndani ya nani? Ya watu. Bwana asifiwe sana. Unaamini ya kwamba mchungaji fulani ndiye ambaye ana neno la Mungu kwa ajili ya watu. Haleluya. Unanielewa? Siku huyo mchungaji hayupo, wewe huwezi kufanya nini? Kupokea. Ndio wale ambao wakisikia mchungaji hayupo kanisani, kasafiri na kanisani haendi. Bwana asifiwe sana. Yeye anaamini tu Mungu yuko ndani ya mchungaji wake. Kama mchungaji wake hayuko, basi kuna mtu mwingine ambaye anafanya nini? Anamwamini Mungu yuko ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Sasa kadri jinsi ambavyo unazidi kuwa na mahusiano na Mungu, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anaanza kukufundisha. Tulivyoweza kukuta kwenye Biblia. Ni Roho Mtakatifu anakufunulia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kadri jinsi unavyozidi kuwa na mahusiano na Mungu, Mungu anataka akutengeneze kwenye hili eneo ili upate kuelewa. Bwana asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume 11:22 na 23. Biblia inasemaje?
Matendo ya Mitume 20.
20, Matendo ya Mitume.